Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Jamii imetakiwa kuacha kuwadhalilisha wanawake kwa kuwatumia kwenye shughuli zao mbalimbali, wakidai kuwa wanataka kuwasaidia kiuchumi. Akizungumza na wanawake hao wakati wa utoaji mkopo wa shilingi milioni 167 kwa vikundi 85 wilayani Handeni, mratibu msaidizi wa taasisi ya World Islamic Propagation and Humanitarian Service WIPAHS mkoa wa Tanga Habibu Mbota amesema kuwa jamii iache kuwadhalilisha wanawake.
Ili tuweze kuwa na maendeleo, lazima tumweke mwanamke kwenye eneo lake. Napenda sana wanawake muendelee kutambua thamani zenu. Msikubali kudhalilishwa. Msikubali mtu akabeba mwamvuli wa kuonyesha anatambua thamani ya wanawake lakini anawatumia vibaya. Hii itakusaidieni muweze kutimiza malengo yenu.
Mkurugenzi mkuu wa taasisi ya WIPAHS Haji Swaibu amesema jumla ya wanawake 1270 wamenufaika na mkopo huo, hivyo kuwawezesha kumudu maisha yao kwa kupewa fedha.
Wakina mama 1200 na karibu 70 wanachukua msaada hii na kuwafanya wakina mama wasiwe ombaomba na wao wanajitegemea. Tunajua sisi kwa wanawake ndio wanayeteseka sana, wanawake ndio wanaumia sana, na wengi wametelekezwa na mume zao, wameachia watoto, na baadhi ni wajane, wamefiwa na waume. Kwa hivyo mzigo mzima ya familia kuwalea watoto inakuja juu ya wakina mama.
Mwakilishi wa ofisi ya mkuu wa polisi wilaya Handeni Pili Kivula amewataka wanawake hao kuunda vikundi vya ulinzi shirikishi ili kuweza kudhibiti matukio ya udhalilishaji wa kijinsia yanayotokea kwao.
Tushirikiane tukatengeneze vikundi vya ulinzi shirikishi kwenye maeneo yetu. Mwashawishi au mwashauri wale wenye nguvu waunde vikundi, wapeleke majina kwa wenye viti wao na watendaji wao na mapolisi kata, kwa sababu sisi polisi wa kata sasa hivi tuko karibia kila kata. Wapeleke kule, tufanye doria mchana, tufanye doria usiku, tuangalie mambo mengi ambayo yanafanyika pale kwenye mitaa yetu.
Baadhi ya wanawake ambao ni wanufaika wa mkopo huo wamekiri kudhalilika wakati wakishindwa kurejesha, hivyo kuishukuru taasisi hiyo kwa kuwapa mkopo usio na riba.
Anayenyang'anywa vyombo vya ndani ni mwanamke, lakini anayenyang'anywa vyombo vya ndani sio mwanaume. Unachukua mkopo, ukiuchukua unachukua kwa raha, lakini baadaye vitanda vinaondoka, vyombo vinaondoka, mwanaume anakuambia utajua mwenyewe. Unabaki unahuzunika, unadhalilika, watoto wanasononeka, wakati wewe mama ndio dereva wa gari la pale ndani. Wakina mama tuwe makini kwa hilo jamani.
Sisi tunashukuru sana, tunawezeshwa huu mkopo, lakini tusije tukaleta madhara. Kuna wenzetu wengine ambao tulikuwa wanachukua mikopo ambayo inaitwa kausha damu. Kausha damu hiyo unafuatwa kila siku. Kila siku usiporejesha siku moja unafuatwa na unanyang'anywa ulichokiweka dhamana yako.
Naam, ni vikundi mbalimbali vya wajasiriamali hapa wilayani Handeni mkoani Tanga wakiwa kwenye shughuli ya kupewa mikopo ambayo haina riba. Lengo ni kuhakikisha wanaweza kuendeleza biashara walizonazo. Kutoka hapa wilayani Handeni mkoani Tanga, Rajabu Athmani, Mwananchi Digital.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh. Tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi. Tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka.
Hapo sawa.
Wiper zinafanya kazi. Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka. Kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.